Nyumba yenyewe ndio hii ambayo iliibiwa, walirukia kule nyuma, lakini baada ya kuiba walitoka na mlango huu hapa wakashuka hivi chini wakati wananiibia. Kwa hiyo walipita njia hii hapa, maana hili geti usiku huwa linafungwa kwa ndani. Na juzi ndo limedondoka hili tenki. Baada ya wao kutageti hapo, wakakuta huyo mhusika hayupo, amehama, wakapata hasira, wakafungulia tenki, wakamwaga maji. Hapa ndo nyumbani na hapa ndo sehemu tukio ambalo lilitokea, nikaibiwa vitu vyote hivyo hapa. Hapa ndo nilipoibiwa. Na walipitia hapa nyuma. Waliruka hapa ukuta, wakapita hapo, ukipita unazunguka. Ndio njia waliopitia. Hapa palikuwa pana blender, blender yangu kubwa ikabebwa, ndio ilikuwepo hapa. Jikoni ndio walichobeba, na friji lilikuwepo hapa, kimebakia kibao. Friji lilikuwepo hapa ndio walibeba. Huku jikoni hawakubeba vitu vingine zaidi ya friji na blender. Friji na hisi walilifunga. Na huku jikoni nikakuta kumepangaluka pangaluka, sasa sijui walikuwa wanapangua kitu gani. Basi. Lakini kuna watu wengi tena baada ya kuposti ile posti yangu wananiuliza sijui chumbani hawakuingia, sijui walikuacha salama, sijui nini. Chumbani mimi nimelala na kisimu kidogo, nimelala na feni, yaani vitu vyangu vyote nilivyolala navyo chumbani kiufupi nimevikuta kama vilivyokuwa. Na huu mlango haujafunguliwa kabisa wa chumbani, haujafunguliwa, haujaguswa kabisa. Haujaguswa chochote. Kwa hiyo wao chumbani hawajadili. Baada ya kuingia sebuleni kuona vitu ni vingi wakalizika navyo. Kwa hiyo wakaingia tu jikoni huku nako wakagusagusa, hii hita ilikuwepo kule kule jikoni lakini waliiacha. Wakaangalia vitu tu vile vya maana maana, hichi kiredio kidogo kilikuwepo chumbani ndio ikabidi sasa hivi nikitoe huku. Kwa hiyo hawajaiba chumbani kabisa. Na chumbani hawajaingia kwa sababu kama wangeingia simu yangu ile ndogo ilikuwepo peupe, kulikuwa kuna feni humo kwenye vitu vingine vyote vilikuwepo open, wangekuwa wamevibeba. Hawajaingia na nimeamka salama. Na wale walikuwa wanadili na vitu kuiba kwa sababu tayari huko walikuwa wameshaiba nyumba karibia 5. Mimi ndo nahisi nilikuwa wa mwisho kwa sababu mjumbe anasema aliamka mida ya saa 9 ndo kulalamika kwamba kaibiwa, wakawa wanaongea ongea huko nyuma. Mimi nimelala saa 8 kumbuka dakika 45 na kwa hiyo ina maana mimi wakati wao wanalalamika, ina maana wale watu jinsi inavyokuwa walikuwa tayari sebuleni kwangu. Wanasikilizia tu huko wanaendelea kufungua vitu. Mimi niko chumbani, ndio maana sikusikia. Ndio ujue kwamba hawa wanatumia dawa. Hawawezi kwa hali ya kawaida usisikie kama watu wanaongea huko nje wameibiwa saa 9 wakati mimi nimelala saa 8 dakika 45.
Imevunjwa kioo na wezi, wamechukua kioo wameenda kukiuza kama mnavyoiona hapo. Huu mtaa wa Goba huu kwa Ulomi, kioo kimeenda kupigwa bei, sijui hata wameenda kuuza shilingi ngapi. Kioo kimeondolewa kama mnavyoona hiyo video. Bajaji wamechukua kioo hicho kizima kizima, wamekwenda kuipiga bei.